Jambo la tatu ambalo tunajifunza kutoka hapo, jambo la tatu anasema aliwachagua wale wanafunzi kwanza ili wawe pamoja naye, baadaye anasema ili awatume kufanyaje? Kuhubiri, ambayo ndio kazi yetu kubwa. Na sio tu kuhubiri, Biblia inasema aliwapa kitu gani? Aliwapa amri. Kwa Biblia ya Kiswahili hapo imeandika amri, lakini ukisoma tafsiri nyingine inasema he gave them what? Authority. Am I talking to someone here? Hello? Kuna mtu nawasiliana naye kweli hapa au? Aliwapa nini? Mamlaka. Yaani mfalme wa mbinguni, the king of the universe, anawapa mamlaka. Nasikia Mungu haamishi mamlaka yake, ila anatenda mamlaka yake kwa watu aliowachagua. Haleluya. The appointed one, yani wale ambao wamefuata kanuni za taratibu zake alizoziweka. Kwa mfano, hawa ambao Pastor Elisha anasimamia hapa, anachagua, wewe unachaguliwa mwaka kesho kuwa ni mzee wa kanisa. Tambua Mungu amekupa mamlaka. Amekupa mamlaka. Na hiyo mamlaka anasema akawapa mamlaka ya kutoa nini? Pepo. Sasa unajua bahati mbaya sana watu wengi leo wanadhani pepo ni mpaka mtu anapagaa hivi anaanguka wapi? Chini. Sikiliza Biblia inavyosema. Kwanza kabla sijasoma, Ellen White anasema shetani ni mjanja, aliposoma akili za watu akajigeuza. Zamani alikuwa anakuja kwa njia ya uganga, lakini sasa hivi anakuja kwa njia ya Ukristo.